Mambo vipi worldwide, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wengine na wasalimu kwa Jamhuri za Miungano ya nchi zenu. Bwana Director Vasco hapa. Mimi ni mtu ambaye sionekani mbele ya kamera ila jina langu mnalifahamu sana. Bwana, mimi ndo director wa Malkia wa Kijiji. Kwanza kabisa tupende kutoa shukrani zetu za dhati kwa wote ambao mmefuatilia Malkia wa Kijiji mpaka leo hii tumefika mwisho wa series yetu ya Malkia wa Kijiji. Tunajua tunafuatiliwa na nchi nyingi, Tanzania, Kenya, ndugu zetu Uganda, Mozambiki, Malawi, United States, United Kingdom, China, wapi nchi kibao tunajua mnatufuatilia. Tunapenda kuwashukuru sana, tunafahamu mchango wenu mkubwa katika industry ya sanaa na tunaamini katika nyinyi. Sisi bila nyinyi hatuwezi kuwa chochote. Tunawashukuru sana. Pia tupende kuomba radhi. Malkia wa Kijiji ni series ambayo imekuwa na changamoto nyingi sana. Kama director nimepitia changamoto nyingi sana, lakini kikubwa tulikuwa tunapambana kuhakikisha kazi inawafikia kwa wakati. Tulikuwa tunapata changamoto za cast, unakuta cast muhimu kwenye series kuna wakati hawapo, kuna wakati wapo. Nadhani hicho kitu hata nyinyi kilikuwa kinawaudhi, mara mnamuulizia fulani mbona hayupo, fulani mbona hayupo. Jamani, ni binadamu na wao walikuwa wanapata changamoto ambazo zinawafanya wanakuwa mbali na kazini, kwa hiyo tunashindwa kuwatumia kwenye kazi. Lakini tunashukuru sana kwa support yenu mpaka hapa tulipofikia. Mwenyezi Mungu awabariki sana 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 sana. Hapa tulipo tuko wengi, wengine wako nyuma ya kamera kule, Mganga Ndele, Mganga Baisa, Wizo wa watu, Dani mwana mfalme Keli. Wapo wengi sana. Kwa hiyo tumeona watu tukikaa mbele huko patakuwa kama hapatoshi hivi. Kwa hiyo lengo letu ni kuwaaga mashabiki zetu kwa series hii ya Malkia wa Kijiji. Tunaifunga season 1. Tunatarajia mwezi wa 4 wa 5 hivi tutaanza kufanya season 2 kukiwa mazingira yamebadilika badilika kidogo, lakini kwa sasa hivi tuna chuma kipya. Yaani hazitaisha siku mbili kuanzia leo tunaachia chuma kipya, yani ni banduka kazi, bandika kazi. Bwana, hiki chuma ni cha moto sana. Yaani unajua cha moto? Yaani ni cha moto kuliko ule moto wenyewe. Kwa hiyo unachotakiwa kwa wewe kufanya ni kustay tuned kwenye channel yetu ya ABT Film kwa ajili ya kupata kazi zetu kali. Hii chuma wazee, mimi naambieni, niko hapa naambieni. Hii chuma episode ya kwanza kwanza ikitoka hiyo kesho kutwa, msipoipenda kwenye comment section pale andika, mimi nakurudishia bando lako. Kwa hiyo ni kazi kali sana, natumaini mtaipenda. Sisi tupo kwa ajili yenu kama ninyi mlivyo kwa ajili yetu. Kwa hiyo msiache kutufuatilia, tunawakubali sana mashabiki zetu. Comment zenu huwa tunasoma sana, tunafuatilia maoni yenu, msifikiri hatuoni. Ukiweka comment yako pale chini, basi jua kama sisi kama teamwork, kama crew ya ABT tunaona, tunasoma, tunafuatilia maoni yenu na penye uwezo wetu tunayafanyia kazi. Kwa hiyo msiache kucomment kazi zetu. Ukiona una huyo comment, iwe comment tu, sisi tunasoma na tunafuatilia, au sio jamani? Bwana, niko na mlinzi Kibaka, una lolote la kuambia?
Asante. Kwa majina naitwa Kiraka, lakini mimi ndo makeup artist wa Malkia wa Kijiji. So napenda kuwashukuru sana mashabiki zetu na kama alivyoahidi director kwamba pata kazi nyingine baada ya siku mbili mbele, lakini mimi sina mengi, nipende tu kuwashukuru, asanteni na muendelee kuonyesha ushirikiano.
Kijana mdogo jambazi Kibaka.
Kwa majina naitwa Alex Dominic. Kwenye usika wangu nimecheza kama mwokozi wa kijiji. Sisi tunashukuru kwanza kwa support yenu. Mmetusapoti vyema japokuwa tunaanza Malkia wa Kijiji mpaka tunamaliza, mpo na sisi. Tunachoshukuru mmetusapoti sana. Kwa hiyo tunaenda kuanza kazi nyingine, mkatusapoti kama mlipotusapoti Malkia wa Kijiji, tunaanza mkamalize na sisi. Mimi ndio Boom Mike wa Malkia wa Kijiji. Asanteni sana.
Wewe Boom Mike. Kuna mdada mpya hapa, nampa huyu jamani wa mwisho nafasi ya kuongea, wengine.
Mambo zenu jamani wa Tanzania na nchi zingine kwa ujumla. Mimi kwa majina naitwa Foini Kegesho na kwenye tamthilia Malkia wa Kijiji nimecheza kama Mbushi, ni binti ambaye nilikuwa nampenda sana Dani mwana wa mfalme. Asanteni sana kwa kutufuatilia, komenti zenu tunaziona. Pia tunawaahidi kama alivyoongea director, kuna kazi nzuri sana inakuja mbele yetu. Kama sio kesho kutwa basi ni kesho. Tunaombeni sana ushirikiano wenu. Pia msisahau kusubscribe. Mimi pia ni gafa katika hii crew, mimi ni gafa, ni kuhakikisha vyombo vyote vinafika seti kwa wakati, na ndio maana mnapata movie kwa wakati. Tunawapenda sana sisi wana ABT, tunawapenda sana, tunaombeni msiache kutusapoti mbele yetu, nyuma yenu. Asanteni.
Mbele yetu, nyuma yenu. Bwana, end of the Malkia Kijiji start. Tuwape na wengine watambe. Njoo utambe. Kweli akaunti zenu za mitandao, akaunti yako anatumia.
Mimi TikTok natumia Mbushi, Naombeni mnifollow jamani, nawapenda sana. Instagram pia natumia Foinike Gesho, Facebook natumia Foinike Gesho. Naomba mnifollow na msisahau kunisubscribe pia. Nawapenda sana sana sana. Asanteni.
Kwa majina naitwa Ibrahim Crispin Haule. Jina la usanii natumia Ibunaiza. Kwenye hii movie nimeshiriki kama jina Kisogo Wanama, ni kijana fulani mtulivu, mcheshi. Muda wote nakuwa mcheshi. Kwenye mtandao wa kijamii naitwa Ibunaiza, nitafute kokote kule, hadi TikTok nipo. Kokote nipo, hadi Facebook nipo.
Haya, mjomba kama mjomba. Huyu ndo wale wazee wa viunjuru na mjomba wake. Huyu ni sana.
Bwana, kwa majina naitwa Adili Azoli Gadao, jina la usanii naitwa MGAFU Comedy. Kwenye hii movie kama ulivyoambiwa na director, nimecheza kama mjomba wa Mwega. Kwenye mitandao ya kijamii TikTok, Instagram, YouTube napatikana pia, naitwa MGAFU Comedy. Asanteni sana mashabiki.
Thank you. Nani mwingine? Huyu mchawi mchungaji, kuna mchungaji. Huyu ni mchungaji kweli jamani.
Jamani ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji wote na mashabiki zetu, tunayo kila sababu ya kuendelea kuwashukuru na kuwakaribisha sana kwenye series mpya. Kwa majina naitwa Petro Sinkamba, ni mtumishi wa kanisa la Last Church of Tanzania. Ni mchungaji kweli, wala sio utani, lakini pia nimeipenda sanaa. Kwa sababu sanaa ina kazi nzuri ya kuelimisha jamii, basi nimeona nijiingize huku.
Kijamii natumia kama Dogo Buda, yani popote pale TikTok, Insta, yani kila sehemu Dogo Buda. Dogo Buda. Alafu pia kuna hichi hapa nataka niwaambie. Mimi ni mimi, mimi ni nyinyi na mimi ni kijiji. Asanteni.